Ebana, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika habari zetu mbalimbali za michezo tunazokujuza hapa, na kubwa zaidi tunalokujuza ni pamoja na baada ya uongozi wa Simba Sport Club kuachana na aliyekuwa kocha mkubwa na Pablo Franco Martini ambaye aliweza kutumikia kikosi hicho na kufanikiwa kukipa taji moja tu la Kombe la Mapinduzi. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imedhamiria kabisa kumshusha kocha wa APR FC ya Rwanda kwa kutumikia mabosi hao wa wekundu wa Msimbazi. Tunaambiwa kwamba Mohamed Adil Erradi ni kocha ambaye ameweza kutumikia katika APR FC ya Rwanda na kucheza michezo 50 ya ligi kuu ya nchini Rwanda bila kupoteza mchezo wowote. Nikimnukuu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Bwana Salim Abdalla Try Again ameweza kusema kuwa tunarudi kwa kishindo, tunarudi kwa kishindo. Nimezungumza na mwekezaji wetu Mo Dewji kuwa atasajili wachezaji, tutawekeza kwenye miundombinu. Kikubwa tunaomba wapenzi wa Simba tuwe na ushirikiano, lakini tunawaahidi tutarudi kwa kishindo. Sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko katika kikosi. Tunasajili vizuri, tutabaki na wachezaji wazuri. Kuna wengine umri umekwenda, viwango vimeshuka, lakini hatutawaacha vibaya. Tunawashukuru sana wachezaji na benchi la ufundi. Hicho ndio kile ambacho wameweza kusema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Bwana Salim Abdalla Try Again. Na tetesi zinaendelea kusema kwamba klabu ya Simba imeripotiwa kuwa na mazungumzo na raia huyo wa Morocco Bwana Adili Mohamed Erradi ambaye atachukua mikoba ya Pablo Franco Martin. Na nikimalizia na kile ambacho kiliweza kuandikwa katika gazeti la Sports Extra kutoka kampuni ya Global Publishers, iliweza kuandika kabisa mapema, mshahara wa kocha wa Simba ni kufuru, amfunika Pablo, ishu yake ipo hivi. Kwa hicho ndo kile ambacho kimeweza kujiri katika michezo kwa siku ya leo. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.